Ningependa kutoa zawadi hii kwa msinione nacheka, ni mcheshi wangu sana kwa kweli. Ningependa kutoa zawadi kwa mpenzi wangu, kipenzi changu. Duniani kuna zawadi nyingi nzuri sana, lakini
Hapa kilichobaki kutafuta tu hela, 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 kusuma la vidavi.
ninamkabidhi kitabu cha Mungu. Uzuri na yeye ni Mkristo Mkatoliki kama mimi. Katika zawadi zote nzuri, lakini ninapenda sana kumwambia kipenzi changu tuishi katika maneno haya, kwa sababu maneno haya yatatufanya tufike mbali, tuwe na mafanikio makubwa na kuyaona hayo ambayo wengine wanayo mazuri ambayo yakimpendeza Mungu. Pia nisingependa kumwacha hivi hivi, lakini kwenye kitabu hiki ningependa sana apende kusoma huu mstari wa Isaya 41 mstari wa 10. Nao unasema usiogope. Anatuambia tusiogope, kwa maana yeye yuko pamoja nasi, na wala tusifadhaike, kwa kuwa yeye ni Mungu wetu, atatushika kwa mkono wake. Nami nakuomba usimame, sio tu mwanaume, sio tu kuwa kwenye utumishi wa umma, bali usimame na hili neno, tutafika mbali na utazidi kusimama ukiwa kama baba bora, ukiwa kama mwanaume wa mfano kwenye jamii, lakini pia ukiwa ni mwanaume ambaye unamcha Mungu, mwenye mafanikio na kumpendeza Mungu. Ningeomba upokee.
Ni moja, ni moja jana, ni moja leo, ni moja asili yake ni Yesu Kristo. Ibada moja, sheria moja, mapokeo yale yale. Imeenea pande zote.
Lakini pia ningependa kumkabidhi msalaba huu kwa sisi wa Kristo. Yesu Kristo alitufia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Nami napenda kumsihi anapoona gumu, ametoka huko kwenye mahangaiko, amepata shida, amepata raha zozote, usiache kutizama huu msalaba na kumwambia, Yesu, ulivyo hapo msalabani, nami familia yangu kama nilivyo kichwa umenifanya niwe kichwa, ukaniinue. Hii ndiyo ngao yetu, hatuna ngao nyingine yoyote.
Nimezaliwa kwenye moja kanisa takatifu la mitume
Na pia ningependa kumkabidhi hii rozari. Kwa Wakatoliki huwa tunaisali mwezi wa 5 na mwezi wa 10 kwa mwaka mara mbili, lakini pia tunaiweza kuisali kila siku, hata usipoimaliza, hata kwa siku ukasali fungu moja. Mama Bikira Maria anajibu sana kwa Wakatoliki. Kuna chama cha wanawake WAWATA, wanawake wa Katoliki Tanzania. Naomba ukasimame na hii pia, usiache kusali. Mafanikio yako, mafanikio yetu na ya familia zetu yapo katika misingi hii. Naomba nikukabidhi.
Mkatoliki simama, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki.
Pia ningependa kumkabidhi huu mfuko, una maana kubwa sana. Ukiuona utauona uko wazi, lakini una maana kubwa sana.
Unaingia kila kitu, lakini nakuomba ukawe mtu ambaye unaangalia na kitu cha kuingia kwenye mifuko yako. Sio kwa sababu kiko wazi basi utaweza kuweka kila kitu. Hapana. Ukaangalie kile kinachofaa ambacho kinaweza kuingia kwenye huu mfuko. Kuna zawadi yako humo ndani, ni nzuri sana na imani utaifurahia. Naomba upokee.
MC Kato Kisha baby.